10:38 to 42. Naomba Mapaile, hebu simama soma kidogo. Nami naomba nitasahau hawa vijana wa vyombo.
Tunasoma Luka 10:38 to 42, nasema ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja.
Yes.
Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa.
Hataondolewa, haitaondolewa. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako. Unibariki ninapoligawa, tukabarikiwe na neno hili. Shusha baraka zako Mungu, shusha baraka zako Bwana. Tupe moyo wa unyenyekevu ili tulipokee. Wewe ni Mungu wa baraka, upewe sifa. Kwa Yesu Kristo naomba, amen, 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 amen. Maneno haya ambayo inazungumziwa, kuna wanawake wawili katika andiko hili ama kwa kitabu hiki wamezungumziwa sana, Martha na Miriam ama na Mary, wamezungumziwa sana katika kitabu hiki. Ukisoma tena Luka 7 36 to 48 inazungumza hiyo tu. Matthew 6 33 to 34 yanazungumzia hivyo kuhusu Mariamu na Martha. Martha na Mariamu walikuwa ni mandugu ama walikuwa sisters, na pia Lazaro alikuwa ni ndugu yao aliyekufa ama aliyefufuliwa na Kristo. Martha alipenda sana kushughulika na kupika vyakula. Wakati walipokuwa nyumbani, kuna umati ulikuwa unafuata Kristo. Wanafunzi wake na wengine watu walikuwa wanamfuata, na Yesu alikuwa anapenda kufundisha. Alipokuwa anafundisha, Mariamu alikaa karibu na Kristo, akaanza kumsikiza, akaanza kumsikiza, akaanza kumsikiza. Lakini Martha akiwa anashughulika, Martha alipofika wakati anamwambia Kristo, Bwana, anamwita vizuri, Bwana, huoni vibaya mimi nasumbuka tu na kutumika, lakini dada yangu ama ndugu yangu ama dada yangu Mariamu ameniacha nahangaika, nasumbuka, nahangaika, sumwambie anisaidie. Lakini Bwana alipomwangalia, Bwana alipomtazama akamwambia, Martha, Martha, anamuita mara mbili, Martha, Martha. Unapoona unaitwa mara mbili kuna jambo. Akamwambia ya kwamba Martha, Martha, mbona unasumbuka kwa vitu vingi? Mbona unasumbuka kwa vitu vingi? Miriamu amechagua kitu kizuri ambacho hakitaondolewa kwake, kukaa kwa miguu ya Kristo, kukaa karibu na Bwana. Mbona wewe unasumbuka sana? Mbona unahangaika? Lakini Miriamu amechagua kitu kizuri na ni kimoja ambacho hakitaondolewa kwake. Na Shughulika na vitu mingi, vita ambavyo si vya muda, vita ambavyo vya muda tu mdogo, lakini huyu amechagua kitu ambacho hakitaondolewa kwake, kitu ambacho hakitaondolewa kwake. Hebu soma Mathayo 6:33 34. Hebu soma. Yes. Hebu soma mzee. Matthew chapter 6 verse 33 to 34.
Basi tunasoma Matthew inasema hivi. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidiziwa.
Yes.
Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe.
Msumbukie ya kesho. Yes. Yenyewe.
Yatosha kwa siku maovu yake.
Yatosha kwa siku maovu yake. Bado Kristo anazungumza hapa, anazungumza na wanafunzi wake. Hapa Yesu anaongea na wanafunzi wake, kwa sababu wakati Kristo aliwachagua wanafunzi wake, hayo wengine aliwatoa katika kazi walio wanafanya. Petero na wengine walikuwa wanavua samaki, lakini Kristo alipowatoa pale, walipokuwa wanatembea naye, walimuuliza, Bwana, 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 tuliwacha vyote, tuliwacha watoto, tuliwacha jamii, tuliwacha wake wetu, tutapata nini? Hata kazi tulizokuwa nafanya tukipata faida tuliwacha, tutapata nini? Lakini Bwana akawaambia ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ambaye Martha aliutafuta ufalme wa Mungu, ingine yote mtazidishiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Ufalme wa Mungu huwezi kuupata katika vyakula. Ufalme wa Mungu huwezi kupata katika dunia hii. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa njia ya Kristo. Maana Yesu anasema yeye ni njia, ukweli na haki na uzima, ambao Miriamu alitafuta ukweli, haki na uzima. Ndio hata Yesu anazungumzia wanafunzi wake ya kwamba msitafute, msitafute, msihangaike, mtapata nini? Mtapata uzima wa milele. Na pia akawaambia aliyewacha kitu ataongezewa, atapata marudufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanayemchagua Kristo watapata marudufu. Wanaotafuta Kristo, wanaokaa karibu na Kristo wanatafuta marudufu. Wanatafuta Kristo, wanakaa karibu na Kristo, wanatafuta marudufu. Ndio mliona wakati Kristo alipozaliwa, walijaribu kumtafuta kummaliza, walijaribu kumtafuta wammalize, maana walijua Kristo ni njia, Kristo ni ukweli, Kristo ni uzima, Kristo ni vita ambavyo haviishi. Kristo ni vita ambavyo si vya leo tu. Kristo ambao ni vitu si vya kesho tu. Kristo anayepata Kristo amepata vitu vya uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Martha alitafuta uzima wa milele. Martha alitafuta vita ambavyo havitaondolewa kwake. Martha alitafuta vita ambavyo havitaisha. Not Martha, Miriam. Miriam alipata vita ambavyo havitaisha. Miriam alitafuta vita ambavyo ni vya milele. Alitafuta vita ambavyo haviishi. Na ndio Kristo akawaambia ya kwamba msihangaikie mambo ya kesho. Msisumbuke kwa ajili ya kesho. Tutakula nini? Tutavaa nini? Tutakula kitu gani?
Sana. Praise God. Kuna wamama tu ambaye ni mfano mzuri kwa kumfuata Kristo. Kuna mama tu ana wa kanisa hii wa mfano mzuri kwa kumfuata Kristo, kwa kukaa karibu na Kristo. Anaongeaga kimzamzamu na vingine anacheza na kumbe na maanisha. Inakuwa kesho watoto naenda shule na hajakuwa ajui atatoa wapi school fees, na kwa sababu anamtafuta Kristo, mambo ya shule inajishughulikia yenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnasikia kitu nasema. Yaani nasema hivi, kuna mtu ambaye hata ajui mtoto wanafungua shule atalipa school fees namna gani. Inapofika kesho muugizi napatikana, hajaiba pesa ya tajiri, hajafanya nini, lakini analipia mtoto school fees. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wamama ambaye wanakaa kwa miguu ya Kristo, hata akiwa kazini ako katika miguu ya Kristo. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Mungu wangu nisaidie, Kristo nisaidie. Sina mahali pa kwenda, sina mahali cha kufanya, nisaidie. Ni wewe tu ninayekujua, ni wewe tu ninayekutegemea, ni wewe tu ninayekujua. Na Bwana anamsikia, na Bwana anafungua njia. Kristo anafungua njia pasipokuwa na njia. Kristo anafungua njia pasipokuwa na njia. Hata Waisraeli walipotoka Misri, nataka niwaambie, walitembea bila kujua, walitembea jangwa, inafika jioni watakula nini? Mungu anasikia kwa sababu anakaa karibu na Mungu, anashusha chakula. Ndio Yesu alikuwa anawaambia ya kwamba nyinyi, nataka niwaambie, ikiwa Mungu anavalisha maua ya kondeni ambaye kesho ni iko kesho, lakini kesho kutwa inanyauka, anaivalisha hivyo tena, nyinyi itakuwaje awawache? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Praise God. Mama mmoja kaimba kwa Kenyore, nondanga Yesu shali tuku yanzivala nzira ye amakuba genubu rawu kubi lenge vyange ise engoranga ngendanga halalana Yesu. Haleluya kulwo kusuvira ayangula ndi umwandu kwikwe eyamihanga mumoyo kwange endalesherwa ninzosi vangwa akulwo kusuvira nyendanga ehoranga anyendanga alalana Yesu. Haleluya kulwo kusuvira. Haleluya yangula ndi umwandu ukukwe eyamihanga moyo kwange isendalesherwa ninzosi vangwa. Haleluya kulwo kusuvi. Haleluya nyendanga ehoranga. Kuna mahali pengine vimbana walandesunda kuruwarurwe. Wanaheri ambaye wanasongea katika kwa ubavu wa Kristo.
Maana pale ubavu ndio kuliwekwa mshale, kuliwekwa mshale. Maana hapo ndio Bwana alidungwa mkuki, hapo kwa ubavu. Huyo mwimbaji akasema, nilisongea katika ubavu wake. Mariamu alisongea katika ubavu wa Kristo. Mtu akisonga karibu kwa miguu ya Kristo hatapotea akitembea. Wimbo unasema vizuri, anatembea. Kwa sababu gani? Neno lake linaongoza miguu yake. Hautajikwaa ukiwa karibu na Kristo. Hautajikwaa. Hautajikwaa ukiwa katika na Kristo. Mwangaza wake na kumulikia ukikaa karibu na Kristo. Mwangaza wako na kuongoza ukikaa karibu na Kristo. Nataka niwaambie, mahali Kristo alipokanyaga pamebarikiwa. Pamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mahali Yesu alibarikiwa, alisimama alibarikiwa. Na ndiye alikuwa anaambia Mariamu amechagua kitu ambacho hakitaondolewa kwake. Yesu alizaliwa katika hori ya kulia ng'ombe. Nataka niwaambie, ukienda hapo mahali ya hori ya kulia ng'ombe ndio utajiri wa Israeli, na hapo ndio maziwa inapatikana. Maziwa inapatikana kwa wingi, maziwa na asali, mahali Kristo aliwekwa. Nataka niwaambie, mahali Kristo aliwekwa, Kristo, neno la Kristo ni faida. Neno la Kristo lina mali. Neno la Kristo lina utajiri. Wanayechagua Kristo wamechagua utajiri ambaye hautaisha. Wanayechagua Kristo wamechagua joto ambaye haitaisha. Hata ukitembea kwa baridi hautapata baridi, maana una Kristo. Kolmasha saila. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Mapaele, hebu soma Luke chapter 7 36 48. Soma tu 36 alafu usome 48. Luka 7 36 na 37. Unarudi tu nyuma.
Luka 7:36. Nasema mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye maharamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kudondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yule maharamu, yale maharamu.
Yale mahamu.
Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amguzaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umenena haki.
Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji
Kwa miguu yangu.
kwa miguu yangu, hali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukuniruhusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusubusu sana miguu yangu.
Huku ni paka
Hukunipaka kichwa changu mafuta, hadi huyu amenipaka miguu yangu maharamu.
changu mafuta. Mahamu.
Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambao ni nyingi, kwa kuwa amependa sana, lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako.
Zako tosha.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo mwanamke ni Mariamu. Huyo mwanamke ambaye wakati mtu mmoja Mfarisayo, najua Mfarisayo ni mtu wa dini. Mafarisayo walikuwa ni watu wa dini. Maana kulikuwa na dini kwa Wayahudi ya Mafarisayo na tukawa na dini ya Masadukayo. Mafarisayo ni wale wanakubali kiyama ya wafu, na Masadukayo ni wale walikuwa wanakataa hakuna kiyama ya wafu. Na ndio Mfarisayo huyu alipomkaribisha Kristo kwa nyumba yake ale chakula, mwanamke mmoja alikuja akiwa analia, akiwa na mafuta. Unajua mahamu ni lugha ya Kiyahudi, mahamu. So ile ara haitamki kwa Kiswahili, tunaitamka mahamu. Na mahamu ni zaidi ya manukato. Mahamu ni zaidi ya manukato. Manukato ambaye ni mazuri mno, ambaye inanuka vizuri sana. Na mwanamke huyu alikuwa kwa nyumba ile, naye alikuwa na nywele ambaye ametengeneza vizuri. Naye alipokuja kwa Kristo alikuja kinyume nyume, akiwa na mafuta na akiwa na mahamu. Maana alipofika pale, yeye alianza kulia. Na unajua Kristo hakuwa anavaa viatu kama hivi, alikuwa anatembea na viatu vya open, wakati mwingine kama slippers. So na alipokuwa anatembea miguu yake ilikuwa na vumbi. Na alipofika kwa nyumba hiyo kwa chakula, mwenye nyumba hakumpa maji anawe miguu. Mwenye nyumba hakupaka kichwa chake mafuta. Na mwanamke huyu alipokuja alibadilisha machozi yake kuwa maji ya kuweza kuosha miguu. Alikuwa analia na kuinama na kulia machozi, machozi ikianguka katika miguu ya Kristo, akaidondoza kwa miguu ya Kristo, na hapo anapanguza na nywele zake. Na mnajua gharama ya nywele. Tunapoangalia mwanamke huyu, maana mahamu kule Israeli ni kitu ya pesa nyingi, inauzwa dinari nyingi, inauzwa pesa nyingi. Unapoangalia mwanamke huyu ni kama kuwa yeye hakuwa masikini, alikuwa ni mama ambaye anajiweza. Na alipokuwa anajiweza ndiye akachukua mahamu haya na mafuta. Mafuta alipaka kichwa chake Kristo na mahamu. Mahamu hii ikajaa manukato mpaka mtu mmoja, si mtu mmoja. Huyo tunapomsoma tunajua ni mmoja wa wanafunzi wa Kristo, Akaghadhabika, akasema kama mtu huyu, kama angekuwa anajua mwanamke huyu ni wa namna gani, ni wa dhambi nyingi, anayembusumbusu ni mwenye dhambi nyingi, na alikuwa anasema kimoyomoyo, akasema kama angekuwa ni nabii, na hakujua Yesu ni zaidi ya nabii. Unajua Kristo ni zaidi ya nabii. Wanamtaja nabii lakini yeye ni zaidi ya nabii. Na Yesu akatambua kimoyomoyo vile huyu alikuwa anafikiria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Yesu akajua. Yesu akamwambia, unajua mwanamke huyu, unajua wewe nilipokuja kwa nyumba yako, nilipoingia kwa nyumba yako, miguu yangu ilikuwa na vumbi, hukunipa maji ninawe. Pia tena kichwa changu hukunipaka mafuta, lakini mwanamke huyu amenidondozea machozi na kupanguza miguu yangu na kunipaka mafuta na kunipaka mahamu, nyumba ikanuka vizuri na manukato mazuri. Lakini nilipokuja hapa, wewe hukunibusu, wewe hukunipa maji, hukunipaka kichwa changu mafuta, na mwanamke huyu amenipaka mafuta. Mwanamke huyu ameinama chini, akamwambia kuna watu wawili. Unajua anatumia lugha hiyo, lakini watu wawili hawa walikuwa na madeni na mtu, walikuwa na deni, huyu mingi, huyu kidogo. Lakini walipokuwa anataka kuwasamehe, akamuuliza ni nani ambaye alisamehe? Akasema aliwasamehe wote. Na akamuuliza, mbona huyu yule aliyetenda kidogo amesamehewa kidogo, aliyetenda mingi amesamehewa mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesamehewa mingi. Nataka niwaambie ya kwamba hata kama unakaa kwa miguu ya Kristo, hata kama wewe ni mwenye dhambi, na wajasema mwanamke huyu dhambi yake ilikuwa dhambi gani, lakini wanasema alikuwa mwenye dhambi, na alipokaa katika miguu ya Kristo, alipoinama na kupaka Kristo mafuta, Biblia inasema alimwambia mwanamke huyu amesamehewa dhambi zake, amesamehewa dhambi zake. Kaa kwa miguu ya Kristo upate msamaha. Kaa na Kristo usamehewe. Sakaribia Bwana usamehewe. Kristo ana uwezo wa kusamehe. Kristo anasamehe wenye dhambi, hata kama ni dhambi gani anakusamehe. Alipokufa msalabani, dhambi zenu zilifutwa, dhambi zenu zilisamehewa. Kaa karibu na Kristo, kaa karibu na Bwana, kaa karibu na Kristo Yesu. Songea karibu Bwana, kaa naye upate msamaha, kaa naye usamehewe. There is power
Power, wonder working power
in the of the Lord. Ah, there is
power, power, wonder working power precious blood of the Lord.
in the Imo nguvu,
Nguvu, nguvu ya ajabu damuni,
Alipokaa karibu na Kristo, ndugu yake Lazaro akaugua, akawa mgonjwa katika hali ya kufa. Na kwa sababu Mariamu alikuwa amechagua mambo mazuri ambaye hataondolewa, Mariamu alimkimbilia Kristo akamwambia, Bwana, ndugu yangu ni mgonjwa katika hali ya kufa. Ndugu yangu ni mgonjwa katika hali ya kufa. Lakini Yesu akamwambia, ugonjwa wake sio wa mauti, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mariamu hakuelewa anasema nini. Mariamu hakuelewa Kristo anasema nini. Ugonjwa huu sio wa mauti, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lazaro akaugua, akaugua, akafa na akazikwa. Na Yesu alikuwa naenda, akaanza naenda Uyahudi. Wanafunzi wake akamwambia, kule kwa Uyahudi unaenda, na unajua walikuwa karibu kupiga mawe. Yesu akawaambia mwanafunzi wake, unajua kama ni giza watu watakupiga mawe, lakini si giza, kuna mwanga. Yesu alipokaribia, wakamwambia yeye amezikwa, imepita siku 4. Mariamu akamwambia hata ananuka. Lakini Kristo atamwambia. Biblia inasema Kristo alilia, na wengine wakasema analia kwa sababu alimpenda. Alipofika pale akawaambia, ni wapi mlimuweka? Wakamuonyesha. Na kaburi lilikuwa katika mwamba, limefunikwa na jiwe. Kaambia liondoleeni jiwe. Kwa sababu Miriamu alichagua uzima ambavyo hautaondolewa. Alipofika pale Mariamu alimwambia, najua ndugu yangu atakuwa mzima wakati wa ufufuo, wakati wa kiyama. Lakini Kristo akamwambia, mimi ndio ufufuo na ukweli. Hakufahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, hata familia ambayo ulizaliwa ndani ilikuwa familia ngumu, na kwa sababu ulichagua Kristo, ulichagua mwangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. And I remember, mimi nilizaliwa kwa ukoo mbaya kabisa, ukoo wa umasikini, ukoo wa walevi, ukoo wa watu ambao hamjui Mungu. Lakini nilipomjua Kristo, mimi nimeleta mwangaza kwetu. Hata kwa boma hiyo kumepatikana wahubiri zaidi ya mimi. Hata kwa jamii yetu nimeangaza, nimepeleka mwangaza hapo, nimepeleka Kristo. Jua Kristo, peleka mwangaza kwa jamii yenu. Kama iko giza, wapate mwangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watu hawajasoma, wapate kusoma. Praise God. Unajua watu walikuwa wanasema ya kwamba Wakristo hawasomi. Na mimi nataka niwaambie Wakristo ndio wako na mambo mazuri na mambo mema na mambo makuu. Hata yeye alisema mnapomjua Mungu mtafanya mambo makubwa. Watoto wenyu watakuwa wakuu. Jamii zenu zitakuwa mikuu. Kwa hivyo nawaambia sasa, mkipata Kristo mmepata kitu kikubwa, mmepata mwangaza, mmepata mwangaza. Ndio maana huyo mmoja Mnyore aliyoimba ngenda harana na Kristo, ngenda harana na Kristo, alikuwa amepokea Kristo, alikaa katika miguu ya Kristo, alipiga magoti akitafuta Kristo, alilalama mbele za Bwana akitafuta Kristo. Alipompata Kristo ndiye alianza kuimba, akasema.
Uzima. Yesu alipofika hapo kwa kaburi, aliinua macho yake, akalia machozi, akasema, najua Baba unanisikiza kila wakati, unanisikiza hata sasa umenisikiza katika umati huu. Baba, nataka utende ishara, nataka uonekane, ishara ionekane kwa umati huu. Alipoinama na kuangalia kaburi, aliita Lazaro. Lazaro aliamka kama amefungwa sada, amefungwa tareso, amefungwa. Akaambia mfungueni. Kristo anafungua hata wafu. Kristo anafungua watu walio makaburini. Kristo anafungua mambo ambayo yamezikwa. Yesu anafungua mambo ambayo yamezikwa. Hata kama kazi yake imezikwa, Yesu anafungua hiyo kazi. Hata masomo ya watoto yamezikwa, Yesu anafungua masomo ya watoto. Hata kama milango imefungwa, Yesu anafungua milango ya watoto. Hata kama kazi inafungwa, Yesu anafungua milango ya watoto. Yesu ni njia na kweli na haki na uzima. Haleluya! Yesu ni haki na uzima. Wanayemjua hawatatembea katika giza, wanatembea kwa mwangaza. Miguu yao itaongozwa na mwangaza, miguu yao itaongozwa na mwangaza. Yesu ni mwangaza, Yesu ni mwangaza, Yesu ni mwangaza. Tusimame mbele za Bwana.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza,